Mimi ninaitwa Sabdio Dido, msimamizi kwa upande wa jinsia na maneno ya ukulima kwa shirika la AGRA. AGRA ni shirika ambayo inasimamia maneno ya kukuza ukulima, chakula. Value for Her ni mradi ambao unasaidia kina mama. Kina mama sana sana wako wengi kwa upande ya kukuza mimea, lakini hawafaidiki sana kwa upande ya biashara. Kwa sababu biashara inamaanisha kwamba wanatoka makwao wanaenda sokoni, na soko za zingine ni mbali. Kama ni soko kubwa, soko kubwa ni mbali. Na kina mama hasa kazi yao ni nyumbani, pande ya nyumbani. Kwa hivyo tunataka pia kina mama wawe wanafaidika kwa upande ya biashara ya ukulima, manake hapo ndio kuna dhamana kubwa sana. Kwa hivyo Value for Her ni mradi ambao unashikanisha kina mama katika Afrika nzima, Watanzania kutoka Morogoro, Arusha, Dodoma, kina mama washikane. Wakishikana wanakuwa nguvu, wanakuwa na sauti ambayo inawasaidia kuendeleza maneno ya ukulima na maneno ya biashara ya ukulima. Na wanashikana pia katika Afrika. Mama kutoka Tanzania anaweza shikana na mama ambaye ako Uganda, ako Kenya, ako Rwanda, ako DR Congo. Ndio wawe wanaweza kujisaidia, wajipatie nguvu ili wapate mafunzo, wapate soko ya kuuza mimea yao ama products ambayo wanatoa kwa biashara yao, wawe wanaweza kuuza mahali ndio wapate faida mzuri. Kwa hivyo Value for Her ndio hiyo. Kwa Tanzania huu mradi umeanza mwaka jana, sio mwaka jana, mwaka juzi, 2 years ago ndio tumeanza, na leo tumekutanisha kina mama ambao wako members ya Value for Her na pia washirika wengine ambao wanafanya kwa upande ya financing, wengine wanafanya kwa upande ya policy, wengine wanafanya kwa upande ya ununuzi kwa jumla, wholesalers, aggregators ambao wanaleta products ya agriculture pamoja. Washirikiane, wajuane, waongee, tujue ni shida gani ambayo inawakumba ili tuweze kuendeleza mradi ambao inasaidia hawa kwa ile shida ambayo wako nayo. Sana sana kina mama, ile shida kubwa iko ni kupata ile tunaitanga finance ama investment, pesa ambayo inafanya biashara ikue. Hiyo ndio inakuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu kina mama sana sana hawana ile tunaita collateral. Collateral yani ile asset ambayo wanaweza peana kwa bank ili wapate pesa. Juu ile asset ya nyumbani iko kwa jina ya mzee. Land ambayo ingekuwa asset iko kwa jina ya mzee. Hawana asset ambayo iko kwa jina yao. Na so wakienda banki ama wakienda kwa shirika nyingine kukopa pesa inakuwa ngumu, manake hawana hiyo asset. So hapo ndio kuna shida. Alafu ile shida nyingine sana sana ni kwamba hawana information ya vile soko inaendelea. Juu wanakuanga mbali, wako manyumbani sana sana, wako manyumbani sana sana. Na huko nyumbani ile information ambayo uko nayo ni ya nyumbani pekee, sio ya kule nje, sio ya soko. Kwa hivyo huu mradi pia inaleta information ya soko kwao. Kama wewe ni mtu wa kukuza kuku kwa mfano, utaelezwa soko ya kuku iko wapi, bei ni ngapi, unaweza uza, unaweza nunua feed ya kuku wapi. So mambo kama haya ndio tunaunganisha kwa huu mtandao ili kina mama waweze kupata yale ambao wanahitaji kukuza biashara yao.